Karibu Mpapai Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Angalie jana Simba imecheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Al Hilal na Simba akafanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Al Hilal.
Ndio.
Na meneja Pantev unakuwa ni mchezo wake wa kwanza akiwa na klabu ya Simba kupata huo ushindi.
Na lazima pia tuwapongeze viongozi wa Simba kwa kupata hizi mechi mbili za kirafiki, kwa sababu wamecheza jana, lakini watacheza pia tarehe 12.
Za kirafiki Na mechi nyingine na okay.
Wanacheza wao hao wao Al Hilal. Unajua Al Hilal wana mechi ya Champions League na Police Kenya tarehe 17. Simba wao wanacheza tarehe 19, lakini kwa taarifa ambazo ninazo tarehe 12 pia watapata mechi ya kirafiki.
Okay.
Ukitazama Simba na Al Hilal ni timu ambazo hazijapishana sana kwa maana ya quality, na unatarajia testi ambayo wote wanaipata wakikutana ni testi ambayo unaipata kutoka kwa timu kubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ya kuweza kuona makosa, ni sehemu sahihi ya kuweza kupima fitness level ya wachezaji wako, ni sehemu sahihi ya kuweza kupima concentration ya wachezaji wako, ni sehemu sahihi ya kuweza kupima utayari wa wachezaji wako kama wako tayari kucheza mechi zenye intensity na ushindani mkubwa. Kwa hiyo hii fixture ya mechi mbili dhidi ya Omdurman ni fixture nzuri sana kwa upande wao, na tumeona jinsi ambavyo jana Simba wanaweza kuwa pressed wakapoteza mpira na kaenda kufungwa. I'm sure enough tarehe 12 Pantev atarekebisha hicho kitu, atawaambia kwamba lazima tuwe na ustahimilivu ambapo tunakuwa tuna mpira na hususa kwenye transition, tunatoka nyuma tunakwenda mbele. Hatuwezi kuwa tunapoteza mipira kizembe kwenye maeneo hatarishi, kwa sababu tukipoteza tutaadhibiwa kama ambavyo tuliadhibiwa dhidi ya Omdurman. Kwa hiyo nadhani mwalimu akiwa anapata hivyo vitu kwenye mechi za kirafiki ni rahisi kuweza kuvifiksi. Pale ambapo ataelekea kwenye mechi za ushindani, basi wanakuwa wako tayari, wanaelewa ni nini ambacho mwalimu anakitaka. Na mechi hatujaiona kwa maana hatujaona dakika full.
Ya zote
Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kujadili kwa kina, lakini tunachokijadili ni kile ambacho tumekiona, matukio machache ambayo tumeyaona yamepostiwa, kwa sababu ilikuwa ni ndoo. Lakini I'm sure enough ni testi nzuri sana kwa upande wa Simba kujiandaa na mechi dhidi ya Nsingizini. Nsingizini nadhani na Simba ni vitu viwili tofauti. Na nadhani advantage ambayo labda watakuwa nayo Nsingizini ni kwamba wao wanaweza kuijua vizuri Simba kuliko ambavyo Simba watawajua wao.
ndio.
So tunajua ligi ya Eswatini ni ligi ndogo kwa namna moja ama nyingine, na inawezekana hata uonekanaji wake ni mdogo ukikompea na ligi yetu. Sisi mtu anaweza akachukua Azam TV, anaweza akaangalia Simba inaonekana kwenye vingamuzi vikubwa vingine vya makampuni mengine. Kwa hiyo inawezekana Nsingizini wao wamekuwa wanaiona Simba kwa sababu imekuwa inashiriki michuano ya kimataifa, inafika mbali zaidi. Kwa wao wanaweza kuwa na nafasi nzuri ya kujua Simba na baadhi ya wachezaji kuliko Simba ambavyo wanaijua Nsingizini. Kwa hiyo ni nini ambacho kinafanyika? Lazima ujiandae, lazima uingie na plani zaidi ya 2 mpaka 3, kwamba Nsingizini nikiwakuta na plani hii basi naweza nikabadilika ndani ya dakika 10 nikaja na plani ya pili ili kuweza kuwateketeza. Na wao wakibadilika basi nakuja na plani ya tatu. Mara nyingi sana ukienda kukutana na timu ambazo huzijui vizuri, lazima uwe na plani kuanzia 3 na kuendelea. Ukienda na plani moja watu wanaweza kukushangaza.
Na mazuri zaidi.
Lakini pia ni jambo zuri pengine kwa meneja ambaye ndo ameanza na timu kupata ushindi, inaweza kumuongezea kitu katika ufundishaji wake ama katika njia yake ambayo anapita.
Yes.
Maana hapa Tanzania ama sehemu yoyote ile ukienda afu ukaanza vibaya, mambo yanakuwa mengi au yanakuwa tofauti upande wako.
Advantage aliyokuwa nayo meneja ni kwamba yeye ni mpya na kila mchezaji wa Simba sasa hivi ni mpya, kwa maana kama kuna mtu alikuwa under favor chini ya Fadlu Davids, basi hiyo kitu haipo tena. Kila mchezaji kwenye kikosi cha Simba sasa hivi ni mpya na wote wako sawa. Kwa hiyo advantage atakayokuwa nao meneja ni kwamba kila mchezaji atakuwa anajitoa kwenye mechi na uwanja wa mazoezi ili kutaka kumimpress ili aingie kwenye kikosi cha kwanza. Na ndo pale walimu huwa wanatumia nguvu ndogo sana ya kuwa motivate wachezaji, kwa sababu wao kwa wao wanashindana kuchukua nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Na mara nyingi sana ukitazama timu ambazo zimebadilisha makocha huwa zinacheza kwa kasi, utashi mkubwa, kwa sababu kila mchezaji anataka kuimpress. Kwa hiyo ni advantage ambayo atakuwa nayo meneja, lakini kwa bahati mbaya Jana amecheza, hayuko na full squad. Tunajua kuna international break, baadhi ya wachezaji wako kwenye mataifa yao, lakini hao wachache ambao walikuwa nao jana nadhani amepata nafasi ya kuweza kuwajua na kuwastadi. Kwa hiyo mdogo mdogo anaweza kuwa anapata idea ni nini ambacho anaweza akafanya kupitia wachezaji hao ambao amewaona, na ili kundi litakaporejea kwa maana ya tarehe 14, 13, 15, basi anaweza akatrain nao siku mbili tatu. Mchezaji mzuri utamuona tu na akapata kikosi cha kwanza ambacho kinaweza kupambana na Nsingizini. Na kwa bahati nzuri pia yupo Matola ambaye anaijua vizuri ile timu. Kwa hiyo nadhani wanaweza wakashauriana na wakaja na solution nzuri zaidi kwa ajili ya mechi ya tarehe 19 dhidi ya opponent kutoka Eswatini.
Lakini kama anaenda kwa title ya meneja, nani anaenda kwa title ya kocha mkuu? Kamanda.
Selemani Matola.
Aha, kwa hiyo pale kwenye utambulisho TFF huko anakuwa anasomeka kocha mkuu ni Selemani Matola.
Yani ambacho kinaendelea ni kwamba kuna utambulisho in terms of administration, yani utambulisho wa kiofisi, na kuna kazi inavyofanywa kiuhalisia.
Ndio.
Anayefundisha na kuelekeza na kutoa maelekezo ya kimbinu na kupanga timu ni jina lake la kwanza anaitwa nani? Dimitar.
Demeter.
DIMITAR PANTEV.
DIMITAR PANTEV. Sawa. Na wasaidizi wake ambao ni kocha wa magolikipa na msaidizi mmoja, na ambaye anatambulika kama kocha mkuu na atakayesimama bench kama kocha mkuu atakuwa ni Selemani Matola in terms of administration, lakini Matola hahusiki na maelekezo ya kimbinu rasmi na hahusiki na upangaji wa timu.
Ndio.
Okay, na huo mchezo ambao amecheza sasa Magunga. Jonathan Sowah ametupia, lakini pia Jean Charles Ahoua naye ametupia katika mwendelezo wa kile ambacho amekuwa amekifanya. Lakini tuangalie kwa kuelekea huu mchezo wao wa kimataifa ambao wataenda kucheza CAF Champions League, klabu ya Simba, mchezo dhidi ya Al Hilal ni kipimo sahihi?
Yeah, ni kipimo sahihi kwa sababu Al Hilal Omdurman ni club kubwa kukompea hata na hiyo timu ambayo Simba wataenda kucheza nayo kwenye raundi ya pili kwenye hizi qualifications za CAF Champions League. Kwa hiyo nafikiri sio mara ya kwanza Simba wanacheza na hii timu na wamekuwa na uhusiano mzuri kwa kweli. Ukiona wanapata nafasi ya kucheza mchezo wa kirafiki na ratiba iko tight sana, na mara nyingi kipindi kama hichi ni ngumu sana kupata mechi ya kirafiki na timu ya daraja la juu kama Al Hilal Omdurman. Wana wachezaji wengi nyota. Of course Ibenge aliondoka, lakini walimchukua Khalid Bakit kama kocha mkuu, na kuna baadhi ya maingizo yalifanyika, kwa maana kuna baadhi ya wachezaji walinunuliwa ndani ya kikosi cha Al Hilal. Aliyekuwa golikipa wa Azam FC Mustafa amejiunga na klabu ya Al Hilal, lakini pia Sofian Farid kutoka AS Vita, kuna Kabore pia amejiunga na hiyo timu, na wameendelea kuwabakiza wachezaji wao nyota, mtu kama Adama Coulibaly, lakini mtu kama Salah Eldin, Wali Eldin ni aina ya wachezaji ambao bado wapo kwenye timu. So unapopata mechi ya aina hii, kwanza ni jambo jema kwa mwalimu, lakini pia kwa wachezaji, kwa sababu atakupa ushindani kwenye eneo la kimbinu, atakupa ushindani kwenye eneo la kiufundi, watakupa ushindani kwenye eneo la utimamu wa kimwili, watakupa ushindani kwenye eneo la saikolojia ndani ya uwanja. Kwa hiyo utawapima wachezaji wako kwenye hayo maeneo manne na kujua wapo kwenye daraja lipi kiuchezaji. Kwa hiyo kwa mwalimu wa Simba unajua ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu amefika na hana hata mwezi ndani ya timu, anataka kufanya maboresho. Kuna vitu anatakiwa aongeze, kuna vitu naamini atataka kupunguza, lakini pia taratibu anaendelea kuweka falsafa yake kwa wachezaji, wajue nini ambacho anakihitaji. Unajua timu inaweza isibadilishe mfumo, na ndio maana kila siku wanasema mifumo huwa haishindi mechi wala haichezi mpira, lakini mwalimu anaweza akaja akabadilisha, yaani akaanza kutawanya upya majukumu kwa wachezaji, akabadilisha hata nafasi za wachezaji kiwanjani. Labda let's say Jean Charles Ahoua alikuwa anatumika zaidi kama kiungo mshambuliaji wa kati, mwalimu anaweza akasema bwana, nitakutumia kama kiungo mshambuliaji wa kati, lakini nitakubadilishia majukumu chini yangu mimi. Mtu kama Mpanzu, mtu kama Kibu Denis alikuwa anatokea zaidi pembeni, mwalimu anaweza akaamua tunatokea pembeni, lakini kuna majukumu nitawaongezea. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanyika kutengeneza timu ikawa na muunganiko kabisa na tukaona timu inaelewana, sio kitu chepesi, hata kama wachezaji wamekaa pamoja kwa muda gani. Kinachounganisha wale wachezaji ni message kutoka kwa mwalimu na utekelezaji wa majukumu kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo Partnership ikipatikana pale kwenye training itampa urahisi mwalimu pia kuangalia namna gani anapata ubora wa timu kwenye mechi za kimashindano, kwa sababu unajua Juma, Simba amesajili wachezaji takriban I mean ni zaidi ya wachezaji 8 kwenye dirisha hili lililopita la usajili, na wachezaji wapya wamekuja kuungana na wachezaji waliokuwepo. Hawa wachezaji wanatokea katika mazingira tofauti tofauti, wana profile tofauti tofauti. Kwa hiyo mwalimu ana kazi ya kuangalia okay, ubora au mchezaji uko vipi, changamoto yake ni nini. Akishatambua wachezaji wote, ndipo ambapo anaanza kutengeneza sasa timu kama timu, kwa maana kwamba nikimtumia labda Alassane Kante, nikamtumia na mtu kama Jean Charles au ama Kagoma, naweza nikapata kitu fulani na nikakosa kitu fulani. Kwa mwalimu anachotafuta ni kitu bora zaidi ndani ya timu. Inawezekana kinachofanyika ni kizuri, lakini kama kitwist kwenye baadhi ya maeneo akapata kitu bora zaidi. Lakini pia nimeona kupitia mtandao wa Instagram, nimeona goli ambalo Simba waliruhusu kwenye mchezo wa jana. Na kwa haraka haraka pia timu ilikuwa kwenye settled possession, kwa maana kwamba ina umiliki wa mpira wa uhakika. Kwa hiyo muundo wake umebadilika kidogo. Niliona watu watatu nyuma, viungo wawili na watu watano mstari wa juu. Goli lililofungwa mfungwa kwenye transition, mabadiliko.
Na alitofautiani sana na ile penalty aliyoconcede Shamu, kwamba timu ilikuwa iko juu, alafu mpira ukapatikana, watu wakaenda kumuona goalkeeper 1v1.
Yeah, na ile ni pasi ambayo ilipigwa kwa Awesu kama sikosei, na alizobaa kwenye ule mpira, wapinzani wakachukua wakajibu shambulizi na wakafanikiwa kufunga goli la kusawazisha licha kwamba alipoteza mchezo. Kwa hiyo nilichokiona pale ni kwamba yes, mwalimu anahitaji kuwa na watu watatu, viungo wawili na washambuliaji watano juu, lakini changamoto kubwa ni namna wachezaji ambavyo wanawajibika kwenye ile system. Hilo ni jukumu la wachezaji sasa kukumbuka namna gani ya kutekeleza majukumu kwenye ule muundo. Lakini kitu kingine, mi naamini ukitaka kupata uhalisia wa mchezaji vizuri, mtazame timu ikiwa imepoteza mpira, kwa sababu kipindi kigumu zaidi uwanjani ni timu inapokuwa haina umiliki wa mchezo ama umiliki wa mpira. Ni kipindi ambacho anatakiwa kuwajibika zaidi kurejesha umiliki wa mpira. Simba wakati mpira umepotea, waliokuwa wanawajibika kwenda kufanya recovery kwenye yale maeneo ni ule mstari wa watu watatu, lakini aliyohusika kuupoteza ule mpira, angalia namna ambavyo alikuwa anafanya maamuzi ya kuanza kukimbia kwenda kutoa support kwa wenzio wale wachezaji watatu, kitu ambacho mimi sikuvutiwa nacho sana, kwa sababu kama ndio mhusika katika kupoteza mpira, wewe ndio unatakiwa kuwa na ile mindset ya kwamba mimi ndio natakiwa kuwa wa kwanza kwenda kutoa msaada, haijalishi mshambuliaji nitamkuta ama sitamkuta, lakini of course,
Lakini alikuwa mbali sana. Yani asingeweza, alikuwa mbali.
lakini sio kwa ile jogging ambayo sasa alifanya.
Yani unajua umbali, yani amepoteza mpira, umbali aliyokuwa mshambuliaji ilikuwa ni ngumu. Na wakati mshambuliaji alienda kufunga bao anafunga, alikuwa na watu watatu mpaka wanne. You see.
Of course upo sahihi, lakini nachokisema ni kwamba wakati unapoteza mpira usiwe na ile mentality ya kwamba si hapa nishafanya kosa tunaenda kufungwa. Inawezekana lolote lingetokea labda, na kama wewe unafanya recovery kwa kasi, ungekuwa unaongeza idadi ya kwenda kuwasaidia wenzio namna gani ya kukabiliana na ile hatari. Kwa hiyo cha msingi ni kuboresha tu na kuimarisha, lakini kwa mwalimu yeye ni taratibu, anaendelea kufanya mipango yake, na mwisho wa siku tusubiri tuone ni nini ambacho atakifanikisha na wapi atahitaji maboresho zaidi.
Na
Ndio.